Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana sisi wa KKKT Diocese ya Kaskazini Mashariki. Katika juma hili tuna mkutano wa wachungaji wote wa diocese yetu. Diocese hii ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania inafanya majukumu yake katika mkoa mzima wa Tanga na ofisi yake kuu iko wilayani Lushoto. Kwa tunakutanisha wachungaji wote karibia 85 kwa kupeana maongozi mbalimbali na kutathmini kazi tuliyoifanya katika kipindi cha miezi 6, lakini pia kuona jinsi ya kuiendea kazi ya Mungu katika kipindi hiki kinacho kuwepo mbele yetu katika wakati huu. Na katika kuwepo kwetu tunaimarishana katika mambo mbalimbali, mambo yetu ya kiroho, jinsi ya kuifikia jamii katika mambo yetu ya kiroho katika diocese yetu, lakini kuimarisha miradi yetu katika diocese. Tuna miradi mbalimbali ambayo kwa sehemu kubwa inaanzia huko huko kwenye sharika zetu na majimbo yote matano ya diocese yetu. Kwa tuna mambo hayo ambayo tunakumbushana katika utendaji wetu kazi wa kawaida sisi kama viongozi wa sharika. Lakini tunakumbushana pia mambo muhimu sana katika wakati huu ambapo tunaona tuna serikali yetu inaingia katika kipindi cha uchaguzi. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunawakumbusha wachungaji ili katika dayosisi yetu nzima sisi kama wanajamii tukumbuke hayo mambo makuu. Na kipekee tumekumbushana mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuombea uchaguzi. Kila mmoja mahali pake aombee uchaguzi ili Mungu kwa neema yake atuchagulie viongozi wazuri. Lakini tunawahamasisha pia washarika na watu wote kwamba kugombea nafasi hizi, sio kuombea tu, lakini kugombea pia, kujitokeza. Wanaoonyesha ana kipawa cha kutuongoza jitokeze ili tuwe na uchaguzi mzuri. Unapokuwa na wagombea wengi unakuwa na uchaguzi mzuri. Kwa hiyo washarika wetu wajitokeze katika kugombea nafasi hizi, na watu wote ambao wana maadili mazuri ya kuliongoza taifa wajitokeze kugombea. Lakini si kugombea tu. Sasa jambo jingine ni kuhakikisha kwamba serikali yetu inapokamilisha ili daftari la wapiga kura, watu wakajiandikishe kupiga kura na hivyo kujitokeza kupiga kura. Tusiwaachie watu wengine tu, lakini tuhakikishe pia tunaingia katika hatua hii kama serikali yetu inavyotangaza, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kukaza jambo hili la demokrasia. Kwa hiyo kila mtu mahali pake atumie demokrasia yake katika kuhakikisha kwamba naye anachagua viongozi. Huwezi ukachagua kama hujajiandikisha. Kwa watu wajiandikishe na kufanya uchaguzi wa busara ili tuweze kupata viongozi wazuri. Lakini katika mkutano wetu huu pia tumezungumza mambo makuu, tukiangalia mmomonyoko wa maadili katika jamii nzima, mambo yanayojiingiza kutoka maeneo mbalimbali, ndoa za jinsia moja, ambayo kwa kweli sisi kama kanisa tuko kinyume na mambo hayo. Hayakubaliki katika kanisa, katika msingi wa neno la Mungu tunalolihubiri na kulifundisha mahali pote. Kwa wachungaji tunawakumbusha kwamba mahali popote wanaposambaa huko katika sharika na vituo vyao, wakaendelee kusimamia jambo hili, kuhakikisha kwamba wanasimamia na kukemea mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu katika shule za msingi, shule za sekondari na watu wote, ili ingalau jamii yetu iweze kuishi vizuri. Na kipekee sana tuombee taifa letu kwa ujumla na kuhakikisha kwamba kwa neema ya Mungu taifa hili linaendelea kuwa na amani nzuri, ili Mungu aendelee kutukuzwa kwa kupitia sisi. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tunayafanya na kushauriana na kipekee kushirikishana katika mkutano wetu huu wa wachungaji. Mkutano wetu huu wa wachungaji ambao unafanyika mahali hapa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 unahitimishwa na tendo kubwa la baraka la kuwabariki watheolojia watano ambao wamemaliza mafunzo ya theolojia katika vyuo vinavyotambulika hapa nchini, vinavyotambulika na kanisa letu, na wamepimwa katika vipimo vinavyotosha kwa mujibu wa katiba yetu ya dayosisi na kwa maelekezo yetu na maamuzi ya halmashauri kuu wametimiza vigezo hivi.
Kwa siku ya Jumapili wachungaji wa theolojia hawa watano watabarikiwa kuwa wachungaji na kukabidhiwa huduma katika kanisa. Na mkazo wetu ni huo, wanapoingia katika huduma wajue kwamba wao ni watumishi wa jamii pia. Wanaporudi katika vituo vyao watakavyopangwa, wahakikishe kwamba wanahubiri neno la Mungu, lakini kuisaidia jamii, kuhamasisha yale yaliyo ya maendeleo ya nchi hii, ikiwepo uchaguzi wa serikali za mitaa na chaguzi nyingine zinazoendelea katika nchi yetu. Na Bwana atubariki sana. Asanteni sana.
Katika kazi zetu tunapata nafasi ya kujengana na kutiana moyo. Kwa hivyo mkutano huu unaojumuisha wachungaji na mashemasi au viongozi wa sharika zetu za diocese, tunashirikishwa mambo mbalimbali ya kujengwa na kuimarishwa ili utendaji wetu uwe mzuri. Miongoni mwa mambo mengi tunayoshirikishwa, tunayojengwa, tunayoimarishwa ni pamoja na utendaji wetu wa siku kwa siku katika sharika zetu. Kubwa tukiendelea kualikwa kwamba tuangalie mambo yote ili yaende sawasawa, tuangalie kwa usahihi ili kila utaratibu unaotakiwa kufanyika ufanyike sawasawa.
Tumepokea na tunaitikia kutii maelekezo na kuzingatia hasa yanayohusiana na mafundisho ambayo Baba Askofu ameelekeza katika dayosisi na hususan yanayohusu taifa letu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mambo mengine yanayohusu taifa na kanisa kwa jumla. Kwa hiyo tunapokea wajibu huo na kuendelea kuelimisha vijana pamoja na kundi zima la washarika wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ili tuweze kufikia maono ya Baba Askofu.